Kumefanya kuwe na pengo hilo?
Sio sababu kwamba kuondoka kwa yeye ndo imepelekea labda timu isifanye vizuri, kwa sababu ukitazama kama unakuwa unafuatilia michezo yetu unaweza ukagundua changamoto si mchezaji mmoja, ni changamoto ya kitimu, kwa sababu kuna mabadiliko ambayo yalifanyika. Benchi la ufundi lilibadilika, wachezaji pia walibadilika. Kwa hiyo tukawa ni kama tulianza upya kutengeneza na kuijenga timu. Kwa hiyo hicho ndio kitu hasa ambacho kimepelekea, kwa sababu hata ukitizama kwenye mechi ambazo tumecheza hasa hizi za mwishoni mwishoni, ni mechi nyingi tu ambazo Selemani Mwalimu hakuwa akicheza na tulikuwa tukifanya vizuri. Kwa hiyo mabadiliko tu haya yaliyotokea nafikiri ndio yamesababisha hiyo hali.
Na ni kweli wachezaji wenu hawana utimamu wa mwili kama ambavyo mashabiki wenu wa Fountain Gate wamekuwa wakidai kwenye kurasa zenu za mitandao ya kijamii?
Unajua huwezi kumzuia mtu kusema. Wanaposema kwamba hana utimamu wa mwili na mtu anacheza mechi dakika 90, alafu kwenye ratiba yenyewe hii ilivyo, kila baada ya siku mbili, siku ya tatu unacheza mechi, unasafiri, alafu unasema wachezaji hawana utimamu wa mwili. Nafikiri yeye inabidi atazame tena vizuri, aelewe nini maana ya utimamu wa mwili, alafu ndo aje azungumze. Si sahihi kusema hivyo kwenye kipindi hiki ambacho unaona kabisa wachezaji wanapambana, wanakimbia kwa dakika zote 90 na bado unaona kabisa kuna kitu wanakupa licha ya kwamba tumekuwa tupate matokeo.
Sawa, kwa ratiba ya mechi ndio imekuwa ikipelekea nyie kupata matokeo haya na sio kingine.
Ni kama ambavyo nimesema, ni mabadiliko tu ambayo yalifanyika kwenye timu ndio kwa kiasi kikubwa amechangia hii performance ambayo tuko nayo hivi sasa. Lakini uzuri ni unaweza ukaona kuna namna tumeanza kukaa sawa sawa, kuna namna timu sasa imeanza kucheza kwa flow nzuri, kuna maelewano ambayo wachezaji tayari wameshaanza kuelewana, hasa kwenye falsafa mpya ambayo mwalimu Robert Matano amekuja nayo. Nafikiri ni swala la muda, ni swala la muda. Mimi naamini tutarejea kwenye mbio zetu zile ambazo tulikuwa nazo. Najua ligi ilivyo, kushinda mechi mbili tu hadithi hii inabadilika, kwa sababu ukishinda mechi mbili tayari hata kwa maana ya position inabadilika na unakuwa umepanda juu zaidi ya nafasi ambayo ulikuwa umekaa.
Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanategemea kama Fountain wanaweza kutoa thank you kwa kocha, waendelee kusubiri kwanza.
Hapana, yani hakuna hata hilo wazo. Yani sidhani kama hata management inafikiria hilo jambo, kwa sababu wao wanajua nini ambacho walikuwa wanakifikiria, na ukimbadilisha kocha sasa hivi kwenye kipindi kama hiki, maana yake unaanza tena upya. Huyu huyu tuliye naye, na naamini ndio huyu atatuvusha kutoka kwenye wakati ambao tuko nao.
Mipango ya kusalia ligi kuu ipoje na kuelekea mchezo wenu unaofuata?
Cha kwanza moja, hatutacheza playoff. Mbili, hatutashuka daraja. Tatu, tutakuwa miongoni mwa timu ambazo zimemaliza kwenye nafasi ya juu kabisa. Nakupa hili na wasikilizaji wa noti pembeni kwamba Isambuzi alizungumza tarehe 24 kwamba Fountain Gate haitoshuka daraja na haitocheza playoff, kwa maana itamaliza kwenye nafasi za juu kama ambavyo plani yetu ilikuwa tangu mwanzo wa msimu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Fountain Gate?
Kikubwa wawe na imani. Tunafahamu wanaumizwa na matokeo ambayo tumeyapata, wana huzuni kubwa kwenye hiki ambacho tunakipitia, lakini ni swala tu la muda, ni swala la muda, na mimi litakwisha. Ni swala la muda na litakwisha, na timu yote itaendelea kufanya vizuri.
Sawa, asante sana kaka.